Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV? Mimi naitwa Babu Ali kama kawa, ikiwa leo ni Novemba 6, 2022. Karibu sana kwenye exclusive interview kutoka hapa J&R Mtita TV. Point ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tufollow kupitia Instagram kama JR Mtita TV, na tuna akaunti mpya ya Instagram pale kama @JRMtitaTVTZ. Yote itakuwa ni sawa. Na nitoe shout out nyingi sana, tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, tunapewa udhamini mkubwa sana na Wembe wa Clean Shave pamoja na Tony Touch, mkata umeme, bila kusahau pia Emaco Security Systems Limited pamoja na hawa wanaitwa TOK General Supply Limited, ambapo mwishoni nitakupa uzuri wa habari zao zaidi na zaidi. Na leo tunapiga story na shabiki wa Simba almaarufu kama Mwarabu Mweusi. Why kwanza ameshabikia Simba? Klabu ziko nyingi sana kutoka hapa Tanzania, lakini pia kumekuwa na kundi kubwa sana, mkusanyiko wa mashabiki wengi sana wakishangilia klabu ya Simba, klabu ya Yanga, wachache sana wakienda Azam na timu nyingine ambazo zinacheza ligi kuu Tanzania bara. So tutafahamu vingi sana kuhusiana naye. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Na pointi ya msingi basi, usisahau hapo chini kuna sehemu ya kuacha comment yako kwa kile ambacho kitazungumziwa, basi comment yako itakuwa ni muhimu sana. Mambo vipi brother?
Shwari.
Karibu sana J&R Mtita TV.
Asante sana, nashukuru.
Yes, tumekuwa tukikutana mara nyingi sana kwenye matukio uwanjani, ukiwa unaishabikia timu yako. Mbali na hapo tunakutana kwenye mechi za klabu ya Yanga, ukiwa pia unaenda kutoa support, lakini pia kuangalia watani wako wanafanya nini, si ndio? Basi leo tumekutana hapa tupige story kiundani zaidi.
Yes.
Karibu sana.
Nashukuru. Kwa jina naitwa Abdulrazaki Suleiman, kwa umaarufu sasa hivi napatikana kwa jina la Mwarabu Mweusi.
Mwarabu Mweusi.
Naam.
Tukianzia hapo, why Mwarabu Mweusi?
Naam.
Why ukaitwa Mwarabu Mweusi, hiyo nickname yako?
Jina la Mwarabu Mweusi nilipatikana hilo jina siku nacheza na wale Waarabu weusi. Nilienda nikasema kuanzia leo mimi ni Mwarabu Mweusi na wasapoti hao wale wenzangu. Kwa hiyo toka siku hiyo Mwarabu Mweusi, Mwarabu Mweusi mpaka leo hii.
Mwarabu Mweusi ukimaanisha Al Hilal.
Yes.
Hii mechi ya juzi na Yanga.
Na Yanga mpaka wakatoka sare 1-1 ile. Yeah, nilikuwa nao bega kwa bega.
Na tukio gani ambalo binafsi unalikumbuka kuhusu klabu yako, liwe zuri au liwe baya,
Simba ni kuna ushabiki wangu.
katika ushabiki wako lakini?
Simba nilikuwa naendaga uwanjani kipindi katika nilikuwa mdogo na babangu nilikuwa naenda naye kuangalia angalia zile mechi za Simba. Tunakuja mpaka kumbukumbu yangu mpaka iko uwanjani nani akili kuni akili kwamba siku naenda tunacheza Yanga na Simba, ile Amissi Tambwe anafunga goli la mkono. Ile binafsi nilikuwa nimeumia sana sana. Yeah, mpaka nani Kichuya anakuja kupiga kona, anakuja kusawazisha. Tulingoa viti, ile ni haraka kweli tulingoa. Kuni kungoa kibiliko na mimi nilikuwepo uwanjani. Lakini muda huo nilikuwa nimevurugwa vibaya mno. Baada ya kurudisha ile goli nikaja nikapata akili, yani akili ilirudi. Baada ya akili kurudi. Baada ya akili kurudi, kwa hiyo nikasema kumbe sasa hivi Simba kumbe mpira tunaweza, kumbe tumelirudisha. Hawa Yanga kumbe washazoea mchongo mchongo. Kwambie kitu Yanga kupatikana yale magoli yao mchongo mchongo hajaanza jana wala juzi, toka miaka hiyo ya nyuma. Kwa hiyo wameshazoea hivyo, ni kaida yao. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tunaipenda na mashabiki wanachama tuwasapoti viongozi, tuwe nao bega kwa bega, twende uwanjani tukaisapoti Simba, tujaze. Unajua mwaka huu si wetu Huu mwaka wetu.
Sawa sawa. Basi umezungumzia hapo kuhusiana na magoli si ya mchongo na vitu kama hivyo. Unadhani klabu ya Yanga mpaka sasa hivi hapa ilipofikia, mafanikio ambayo wako nayo kwenye ligi kuu Tanzania bara, tumeona msimu huu uliopita wamechukua, msimu huu bado wanaendelea kufanya vizuri, lakini pia una muda mrefu sana klabu yako katika hizi mechi za dabi ukiwa unacheza na Yanga, iwe ngao ya jamii, iwe kwenye ligi kuu Tanzania bara, na muda mrefu sana hujafanikiwa kumfunga Yanga. Kama msimu uliopita hujamfunga, nadhani msimu huu pia umeanza ngao ya jamii pia hujamfunga. Kuna mechi kadhaa Zai umetoa naye draw, lakini pia tunaona pia amekufunga. Unadhani kuna nini hapo kati ambacho kinakwamisha timu yako kuweza kumfunga Yanga sasa hivi?
Umezungumzia jambo zuri. Mara ya mwisho mimi nimemfunga 2018 ile goli la Kagere.
2018, na maana mpaka sasa hivi takriban miaka kama minne.
Yeah.
18, 19, 20, 400.
Kwa hiyo sijamfunga, lakini mwaka huu hii ya ukiangalia ile kama angalia hisani, tulikuwa tunataka tupate uhakika ya magoli, lakini yule kocha mzungu alituumiza sana. Mimi binafsi mzungu sikumpenda. Yaani toka anakuja pale anatua Simba Sports Club sikumuelewa. Wewe mwangalie
Hiyo huo ni msimu uliopita umesema.
wa msimu wepi uliopita?
Msimu uliopita na maana si ndio alikuwa Zoran au mzungu yupi?
Huyu mzungu namzungumzia mzungu aliyokuja juzi. Ile nilikuwa namfunga ngao ya hisani.
Zoran Maki.
Huyu mpya huyu mpaka ameondoka huyu alikuja na mzungu, mlete mzungu. Ile mechi nilikuwa namfunga, sema kwamba yule kocha alizingua. Wewe unamtoa kama Kanuti, unamtoa Chama. Wewe unawatoa wachezaji wa ukweli wameshakuja hapa wanacheza dabi, wanawajua. Unaona bwana, unajua baada ya kutoka wao wakapata nguvu. Unajua walitushambulia sana, ilikuwa tena zile mbili zilikuwa kama bahati, wanapigwa hata goli 4 ile mechi ya Ngao Hisani ya juzi, tulikuwa tunafungwa hata goli 4, ila mzungu angeharibu. Wewe mwangalie kama Chama, nakwambia Chama hafai. Wachezaji kibao alitupigia mahesabu wachezaji kama 7. Kwa hiyo sasa hivi ndo tunawategemea. Wewe mwangalie kama Chama, nakwambia sio mchezaji.
Sawa.
Tukija tena siku ya Simba na Yanga, hii mechi ya juzi, sisi unaona hizi goli 5 tuliyompiga Mtibwa, zile goli 5 kuna mtu ilikuwa inamuhusu. Yaani zile goli 5 kuna mtu ilikuwa inamuhusu. Yaani hiyo bila mjadala. Zile goli 5 zilikuwa kuna mtu zinamuhusu. Sema kutokana na marefa hao, marefa wa mchongo, kwa hao marefa wa mchongo ndo wanakuja wanatuharibia soka. Unajua ile soka kama unataka tufike mbali, chezesha fair play, hata wadhamini wataongezeka kuja kuwekeza pale.
Unadhani sababu ya wewe kuto kumfunga Yanga ni marefa?
Refa, wewe angalia kama ile faulu aliyopiga Aziza, ile ilikuwa sio faulu.
Aziz Ki.
Aziza, ile Aziza, ile faulu aliyopiga Aziza, ile ilikuwa ujue amekatwa nje kabisa.
Why Aziza ni Aziz Ki? Sawa.
Unaona, amekatwa nje kabisa. Sasa amehesabu refa, ameingia ndani 12. Ujue ilikuwa karibu sana ile faulu. Mimi nilihesabu pale. Yaani ilikuwa nje, refa kapiga, kahesabu 12. Kwa hiyo anatuumiza yule refa, asilimia akichezesha asilimia 99 tufungwe au tutoe sare. Ile game alitokea si tufungwe. Wewe angalia alivyochezesha na nani? Na Azam tumefungwa. Yaani ndio yeye anafurahi. Kwa hiyo kama wale wanatakiwa wakifungiwa, sio unamfungia refa miezi 3 au unamfungia miezi 6. Yule unatakiwa ukimfungia mfungie milele kutokana na maaba ya nani marefa. Kwa hiyo ndio maana utakuta unamfungia mechi 3 au 6. Lakini tungekuwa kama tuna makocha wengi, yani wale unamfungia moja kwa moja tukiwa na marefa wengi ya.
Mkiwa na marefa wengi sio?
Kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu TFF wala bodi, lakini kwamba wajipange. Unaona, ndio maana wanafaa hivyo, mtu wanamfungia miezi 2, miezi 3, miezi 6 kutokana na uchache wa marefa. Kwa hiyo marefa wangekuwa wako wengi, mimi na hakika wangekuwa wanafungiwa milele tu.
Sawa sawa. Mwarabu Mweusi, umekuwa ukitrendi sana na promise zako, ahadi zako kwa mashabiki wenzako, sasa kwa mashabiki wa Yanga kwamba kwa promise game hii bwana, mimi ukinifunga nitafanya hiki, na game hii bwana ikitoka hivi itakuwa hivi. Hiyo game ya Simba na Yanga dabi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, uliweza kuahidi baadhi ya madau pia kwa timu yako ya Simba, kwa kocha endapo akifanya vizuri utampa kiasi kadhaa cha pesa. Hii confidence huwa unaitoa wapi zaidi ya kuongea kwenye media vitu kama hivyo?
Nikwambie kitu mtangazaji. Sisi mimi kama mimi binafsi kwanza naishukuru Sima Fashion. Sima Fashion mimi ndo wananimiliki. Wanauza jezi za hapa Simba, jezi za Yanga, tunauza pale dukani, jinzi, tunauza vitu vyote. Kwa hiyo wao, ndio maana napata jeuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wananidhamini na washukuru. Kwa hiyo ile mechi ni kweli nilisema kwamba Mgunda Simba ikishinda ile mechi, akishinda Mgunda nitampatia 500,000. Kila goli nitanunua 50,000. Unaona? Nikamwambia Mgunda, mechi ukitoa sare nitakupatia 300,000. Popote Mgunda unapanisikia, pesa yako ipo. Ahmed Ally, msemaji wa kimataifa, popote unaponifuatilia mimi Mwarabu Mweusi naongea. Tukisharudi mkoa, tukirudi mkoa, pesa naomba vyombo vya habari vyote tuwepo pale uwanjani, tukimaliza game basi nimpatie pesa yake. Pesa ipo mtangazaji, ile 300,000, 500,000.
Ambazo hizo uliziahidi kwenye dabi.
Hizo niliwaahidi siku ya Simba na Yanga siku ya dabi, ile pesa 300,000 ipo kwa kocha na Okra aliyofunga lile goli 50,000 yake ipo.
Kwa kocha.
300,000 ipo ya Mgunda. Umesikia Mgunda eh? Pesa yako ipo. Msemaji wetu wa kimataifa Ahmed Ally, popote ulipo unaponisikia, pesa ipo ya kocha 300,000 yake. Okra ile 50,000 yake ipo. Umeelewa mtangazaji? Ipo aina mbambamba. Unajua mimi nikishasemaga kitu sinaga mbambamba. Yule kuna mshabiki mmoja shetani wa Yanga, nilimwahidi, nilimwambia hii mechi ukishinda nitakupa 50,000.
Ambapo ilikuwa dabi nayo.
Hapana, kuna mechi moja hivi nilimwahidi, nilimpa pesa yake.
Ilikuwa ni game na
Hata unaomba, hata ukimpigia simu ukimuuliza sasa hivi, shetani wa Yanga, je, Mwarabu Mweusi, kuna mechi mliahidi kwamba Yanga ikishinda atakupa 50,000? Nakwambia kweli nilitoa. Niliahidi, nilikuwa naahidi kwamba kila nani, niliahidi kuna mechi moja tulikuwa tunacheza hii ya kimataifa hii mpaka tulishinda goli moja hapa nyumbani.
Na Di Agosto.
Niliahidi kwamba nilisema mshabiki wa Yanga popote alipo anaonijua au aje kama ana tiketi mimi nitampatia, na kweli nilikuwa na tiketi 50 wote niliwapa. Yeah.
Na nakumbuka kuna interview tulifanya, ilikuwa na mzee Utopolo, ukaahidi kwamba nadhani uliahidi kwamba kama wataenda kushinda Sudan, ilikuwa ni wataenda kushinda Sudan, vitu kama hivyo, ukaahidi kwamba utampa pesa yake.
Yes.
Ile ilifikia kwamba okay, ndio walipoteza.
Walipoteza. Angeshinda Utopolo mimi ningempigia simu au ningeenda hadi kwake kule Kitunda, mpaka ujue anaishi Kitunda, mpaka nyumbani kwake napajua, familia yake, mkewe namjua, watoto wake na wajua. Kwa hiyo ningeenda pale ningempa pesa yake. Ningemwambia bwana mzee Utopolo Mashaka, jua jina lake ni Mashaka.
Yes.
Mashaka, pesa yako hii hapa nimekuletea. Nesi angefurahi. Kwa hiyo wale wote nilikuwa nimeahidiana nao nimewapatia. Kasoro mmoja, na kuna mwingine haujaniuliza. Ile mechi baada ya kuisha na Azam, unajua nilitoka na machozi, niliumia, niliongea mambo mengi. Kuna mshabiki mmoja wa Azam, ile mechi niliyoahidi nitampa 200,000. Ni kweli na yeye amenipigia simu juzi, nilimwambia ukinifunga nitakupatia 200,000. Na kweli ile mechi nilipoteza na niliumia binafsi. Nilisema huyu mshabiki wa Azam yuko wapi, nimpe pesa yake mimi niondoke zangu nyumbani. Sikumuona. Juzi tunahisi nimeongea naye, baada ya kuongea naye nikamwambia 200,000 yako ipo, nikamwambia siku tukicheza taifa njoo nitakupa 200,000 yako.
Kwa hiyo wewe Mwarabu inaonekana kwamba ushabiki hujaweka kwamba ni uadui na vitu kama hivyo.
Yes.
Naona pia umekuwa karibu sana kwenda kwenye game za watani wako kama Yanga, unaenda unafika uwanjani japokuwa unavaa jezi yako ya Simba na pia unakuwa kwenye mic mbele pale, endapo wale mashabiki wa Yanga wakifanya interview na wewe unakuwepo pale na unatoa ahadi zako. Ukaribu wako na mashabiki wa Yanga uko vipi? Tunaona hujaweka kama ni uadui, yani umeweka ni kitu kama friendly na kuweza kutoa hizo promises za pesa. Ukaribu wako uko vipi na mashabiki wa timu nyingine?
Ukaribu na mashabiki wa Yanga kama nilivyokuambia mwanzo, mimi hapa familia yangu wengine Simba, wengine ni Yanga, na wengine wapo pale pale viongozi, sitaki niwataje, itakuwa sio vizuri kuwataja kwenye media kama hapa. Mimi kama mimi na marafiki na marafiki wengi 99% tuseme 100 kwa 100, wengine ni Yanga, ni mashabiki na nawajua kama kina Kindoki wale, kina Jimmy Kindoki, kina Vigelegele, wale wote wananifahamu. Kwambia tu dogo Mwarabu Mweusi yule vipi mzee wa hadi, watakwambia tunamfahamu. Ndio maana hata kila mechi mimi nikienda pale, Yanga ashinde au atoe sare, sishambuliwi, sipigwi, sifanye nini. Mwangalie kama shetani wa Yanga. Shetani wa Yanga juzi alipigwa. Mimi niliogombelezea. Alipigwa na chupa.
Ile nahisi tulikuwa tunacheza game Simba na Yanga, alipigwa ile yule shetani wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Nikamwambia mnavifanya sio vizuri, sababu mpira ni Yanga wenzie.
Mashabiki wa Yanga wenzake.
Ni mara ya pili wanampiga kwa macho yangu. Kuna mechi moja ilikuwa tulicheza pale, nakumbuka kuna game moja tena zote wanampiga, nakumbuka ilikuwa siku ya ile ngao ya hisani, alitishiwa atapigwa, mimi nikaamulia. Na hii ya juzi, hii dabi alipigwa tena, alipigwa hapa kuna begi hapa, aliumia hapa, alipigwa, mimi nikaamulia, nikamwambia mpira sio wadui, mpira ni fair play. Na mwana soka wote, mimi binafsi napenda mpira. Kwa hiyo kama ni ndio maana nikienda uwanjani naongea, sishambuliwi na mtu. Kwa hiyo tunaongea kama utani, tukimaliza tunatoka pale ni urafiki. Umeelewa hapo eh? Kwa hiyo ndo kama hivyo mtangazaji. Kwa hiyo tunarudi tena kama zile ahadi zangu mnaniambia, je, zile ahadi unatekeleza? Kuna wengine wananiuliza unafanya kazi wapi?
Yeah.
Mimi nipo na washukuru kama nani Sima Fashion, wao ndo wananimiliki na ndio maana napata jeuri.
Sasa.
Unaona, napata jeuri kwamba kitu gani ninachojivunia na Sima Fashion.
Sasa anaenda kurudiana kule nchini Tunisia, jiji la Tunis. Unadhani utakuwa ni mchezo aina gani kati ya Club Africain pamoja na Yanga?
Waarabu watacheza vizuri vibaya mno. Kwanza watajiamini, wako nyumbani, hawana pressure, mashabiki wao wapo, wanawasapoti. Tena Waarabu ujue hata kunikushangilia, watashangilia vibaya mno. Sisi tu waangalia hapa, kila mechi wakicheza wao wako wengi, sisi Simba tuko wachache. Tukienda kuwashabikia wale Waarabu, yani sisi ndo tunakuwa tuna nguvu, wao wenyeji wanakuwa mikato mpaka sijui huyu mtoto apige chenga ndo ananyanyuka, wanashangilia. Labda huyu nani, huyu Farida
Kiufupi wewe unachodai kwamba Mwarabu anaenda kushinda.
anashinda. Mpaka sasa hivi Yanga hayumo. Mpaka sasa hivi Yanga hayumo.
Kwenye hilo unatuahidi nini au unamwambiaje shabiki wa Yanga hapo?
Kwenye hadi vipi?
Tunajua huwa unaahidi ile mitonyo, zile pesa. Unaahidi nini hapo? Mechi ni kesho kutwa tu tarehe 9 hapo.
Kwamba mechi ya Yanga ikishinda basi Utopolo mimi nampa 400,000.
Yeah. Yeah.
Nani shetani wa Yanga nampa 400,000, jumla 800,000. Nitazitoa hapa ofisini.
Unakuja kuzitoa hapa ofisini
Hapa ofisini nitakuja kuzitoa 800,000.
kama Yanga atapita.
Utopolo atakaa hapa, shetani wa Yanga atakaa hapa, na wewe mtangazaji utakaa hapo, na kameramani, naomba wote mkuwepo hapo. Nitatoa 800,000. Akishinda kule natoa 800,000.
Akishinda au akipita.
Akishinda,
Sababu akitoa draw, akienda kutoa draw ya 0-0.
umsikie mtangazaji, akipita labda kama atoke nani posta avuke kwenye pamtoni aje Kigamboni, tutasema amepita hapo, amefanya amevuka. Kuna bahari pale atavuka. Lakini kuna kupita labda apite apande mwendokasi pale posta aleke Makumbusho, hiyo tutasema amepita. Kwa kifupi, mpaka sasa hivi Yanga hayumo.
Kwa hiyo wewe unatoa ahadi yako kwamba akienda hatua ya makundi unatoa pesa 800,000 kwa mzee Utopolo.
Natoa pesa 800,000 na shetani wa Yanga. Popote Utopolo unapanisikia, mechi ukishinda nakupa 400,000. Shetani wa Yanga mechi ikishinda, ukishinda kule mimi nakupa 400,000, jumla 800,000. Popote mlipo naombeni mnisikilize na kutoa hizo pesa.
Sawa sawa.
Na kingine ni mama watoto wangu, yeye anashabikia Yanga, lakini muda sio mrefu nitamsilimisha, ataingia Simba na lengo laye nitamuoa inshallah mwakani, basi nitakuja kumuoa.
Ataingia Simba. Umekuwa ufiki uwanjani naye. Kuna yule shabiki mwenzako wa Yanga anafika na mke wake Simba.
Yule bro na yule shemeji yangu yule, ni kweli. Mimi mechi itayofuata siku ya kuja kutoa pesa, basi mtamuona.
Yeah. Sawa sawa mwalimu.
Nilikuwepo naye juzi.
Sawa sawa.
Ujue nikwambie kitu mtangazaji, mechi mimi ndio maana hata mikoani nakuwa siendi, sababu niko kwenye ofisi za watu, nafanya taasisi za watu.
Sawa.
Kwa hiyo siwezi muda mwingine kwamba nitoke nikaangalie mechi zingine, nitakuwa sio vizuri sababu nimeajiriwa. Na huu mwezi wa 12 Nitakuwa niko likizo. Kwa mechi yoyote tuenda mkoa nitakuwa nao bega kwa bega Simba Sports Club. Naipenda sana Simba Sports Club. Hii Simba ni taifa kubwa sana hiyo. Naipenda sana sana sana.
Basi sasa mimi nadhani tumemaliza kupiga story na shabiki wa Simba anaitwa Mwarabu Mweusi, na ameongea vitu vingi sana kuhusiana na klabu yake. Tumeona promise ambazo ametoa kwa mashabiki wa Yanga, hususan kwa mzee wa Utopolo na shetani wa Yanga, kwamba kila mmoja endapo Yanga itamfunga klabu Africain na kusonga mbele hatua ya makundi kwenye klabu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, basi ataweza kutoa shilingi 800,000 kila mmoja, shilingi 400,000 400,000, na atakuja kuzitoa hapa hapa kupitia J&R Mtita TV. Basi sisi tunasubiri promise yake. Pointi ya msingi tufuatilie tu hii michezo. Endapo Yanga akipita, basi tunakuja kutoa pesa hapa hapa, si ndio?
Yes, yes.
Basi sasa sisi tunasubiri hapa. Tunasubiri mzee wangu.
Usijali.
Wanatazama. Basi ina noma. Point ya msingi fanya kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow leo kwenye Instagram kama @JRMtitaTV, na pia tuna page mpya kabisa ya Instagram pale kama JR Mtita TV TZ, na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa za saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Na pia sasa hivi kuna saluni mpya pale Shangwe Sheli, pale ukiingia utaona saluni mpya kabisa ya J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, wafuate Instagram kama @officialjnrmtita_unisex. Na pia tunapewa udhamini mkubwa sana na wembe wa Clean Shave. Sasa unapoenda dukani basi usiseme nipe wembe, mwambie mwenye duka kwamba nipe Clean Shave. Na huu wembe umetengenezwa na madini Super Platinum na kufanya wembe huu kuwa imara na madhubuti. Sasa chagua leo wembe wa Clean Shave ili uweze kujionea ubora wake zaidi. Tony Touch mkata umeme kwa pamba kali kabisa za wadada. Anapatikana Kariakoo. Ukifika pale Kariakoo ulizia Tony Touch mkata umeme, ndio habari ya town sasa hivi, na anauza pia kwa bei ya jumla na rejareja. So fika pale uweze kujipatia nguo kali kabisa za kike kwa Tony Touch mkata umeme. Bila kusahau sasa shemeji akishapendeza au wewe binti, mama, shangazi yangu hapo ambao unanitazama, ukishapendeza basi kitu kizuri cha kuzingatia pia ni muonekano mzuri sana wa nyumba yako. Sasa hapa ndipo ambapo nakusogeza pale TOK General Supply Limited. Ni wakina nani hawa? Hawa ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi na pia wauzaji wa vifaa vya ujenzi, pia wanauza na vitu vya ndani, samani za ndani. Wanapatikana Chanika pale Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kama unatoka Gomzi aka Gongo la Mboto, ukishuka pale Nyeburu basi unavuka upande wako wa kulia, utaona jengo kubwa kabisa la TOK General Supply Limited. Fika pale ujipatie vifaa mbalimbali vya ujenzi kama tiles, gypsum board, gypsum plaster, PVC board, mikanda PVC, rangi za nyumba, kila kitu kinapatikana pale. Vitu vya ndani vipo pale kama showcase, tunajua zile table ambazo unaweza ukaziweka kwenye decoration fulani hivi ambayo unaweka TV yako pale, subwoofers, lakini pia vitu mbalimbali vya umeme vinapatikana pale kama TV, subwoofers, vitu vya jikoni kama oven na vyombo vya jikoni vyote, oven, kuna rice cooker zinapatikana pale, sahani, vikombe, vijiko, kila kitu kiko pale TOK General Supply Limited. Wafuate kwenye Instagram leo ili uweze kujionea bidhaa zao kama @TOK_General Supply Limited. Mbali na hapo, huwezi kuwa salama kama hakuna ulinzi nyumbani kwako. Basi pointi ya msingi sasa hivi kwenye ulinzi, waachie Emaco Security. Wanaitwa Emaco Security Systems Limited. Hawa bwana ni wazoefu kwenye swala zima la ulinzi, lakini pia wanafanya kazi kwa uweledi na pia kwa juhudi zote kuhakikisha ulinzi wa mali zako na usalama wako. Emaco wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana pale. Ukifika pale ulizia Emaco. Ukifika tu pale Uhuru Road, Buguruni Rozana, kama unapafahamu Voda Shop pale. Ukifika pale ukiulizia Emaco na wapata wapi, utaonyeshwa Emaco pale ambapo wanapatikana. Na mbali na hapo wanajihusisha kufunga, yani ulinzi wa aina yoyote pale unaupata. Pia wanafunga CCTV camera, sio kwa ajili ya ofisi yako, ili kuweza kuona matukio yote ambayo yanaendelea ukiwa ofisini kwako, lakini pia mbali na ofisini kwako. Wachague leo Emaco Security Systems Limited. Mimi naitwa Babu Ali, nilikuwa na Director Poison, na leo tulikuwa tunapiga exclusive interview na Mwarabu Mweusi. Point ya msingi, comment yako acha hapo chini, itakuwa ni unyama sana. Mimi nitapita nayo, sio? Uwe na siku njema.
Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe 5 ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.